Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala, amma ba'd. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuwafikia, kutuwezesha kukutana tena katika kipindi chetu cha Al-Akhlaq wa Tarbiya. Leo insha Allahu Ta'ala tutazungumzia kuhusu al-mashyu, kutembea. Sisemi kutembea kwenda lighthouse, la, walking, namna ya mtu afaa atembee. Je, Mtume ametufundisha vipi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutembea kwetu? Nukta ya kwanza katika kutembea, katika namna ya kutembea ni mtu atembee upande mmoja, nahiyatun wahida au janiban wahidan. Mtu atembee one side. Tusitembee mtu watembea katika matembezi yako, walking, whenever you are walking, mara unaruka this side, unakwenda on your right side, unakwenda on your left side, wacheza na barabara. Hiyo haikubaliwi. Hiyo si tabia ambayo kwamba tumfundishwa na Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Wala ukthiru, na wala sizidishi al-iltifat, kuzungusha zungusha, turning around, kuzungusha zungusha kichwa. Kila ukitembea waangalia huku, waangalia kule. Hiyo tabia si mzuri, mpaka watu pia watakuona we ni msabasi, hutaki kupitwa. Shingo yako wazungusha, you are turning as if ni traffic. Traffic utamwona kila wakati azungusha zungusha kichwa, mikono. Je, mimi na wewe tukitembea ni kazi yetu kazi ya traffic? Si kazi yetu. Kwa nini basi tuzungushe kichwa? Si tabia nzuri. Kwa hivyo ya kwanza tumezungumziwa namna ya kutembea. Tutembee njia moja, one side, tukitembea tusizungushe kichwa. Nukta ya pili katika almashyu, katika kutembea, idha laqitu au idha laqaita, ukikutana au nikikutana. Ukikutana na nani? Almuslima, Muislamu, usallimu alaihi, namsalimia Muislamu. Kwa hivyo katika kutembea kwetu tuangalieni, je, na wamkua watu? Maana Mtume alayhi salatu wassalam alitueleza mtu akitembea au mtu akikutana na Muislamu amsalimie, ma yaarifuhu, mtu ambaye kwamba yuamjua na ambaye kwamba humjui, msalimie, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hiyo yote yatufundisha tabia ya Waislamu kuwa mkuana. Kabla sijaendelea mbele, tutatoa kiswa kimoja, story kuhusu kuwa mkua. Kulikuwa na mzee mmoja alikuwa apenda sana kupita maskani. Maskani ni sehemu watu ambao waketi watia gumzo, wazungumza. Yule mzee alipokuwa yuwapita kila siku huwa yuwamkua wale watu, assalamu alaikum. Wale mabarobaro ma teenagers wanaoketi pale wamwitia wa alaikum salam, lakini wale watoto hawamjui yule mzee. Miezi, miaka, kila wakati wapita mpaka ikawa wale watoto washamzoea yule mzee. Siku moja yule mzee akaja kuanguka, wala watu hawajui nyumbani kwake, watu hawamjui yule mzee waishi wapi, lakini kupita kwake ile maskani wamkua kila wakati. Angalia yule mzee alivyoanguka, wale watoto wakamsaidia, wakamweka, wakampatia first aid. Mtu mmoja akapita akamuuliza, je, mwamjua huyu mzee? Asema hatumjui, lakini kila akipita hapa yuwatoa mkua. Angalia faida ya kuwamkua watu, yajenga imani, yafanya watu wapendane. Mtu hata kama humjui mwisho yuwakujua. Kwa sababu ya nini? Kuwamkua watu. Lakini je, zama zetu, hali zetu ni kila mtu akuamkuliwa?
Hilo suala utaliangalia mwenyewe. Ikiwa waona hapa nikiamkua mtu itakuwa ni shari, ataleta maneno mingi, nimekatazwa na mzazi wangu kwa mkua watu, sawa, lakini ujue yule ambaye kwamba wamjua usikose kumwamkua. Fanya bidii uamkue unayemjua. Na yule ambaye kwamba humjui, rafiki yake babako, lakini wamuona yuko na babako, ndugu yako, pia umwamkue. Lakini mwanamke asiamkue mwanamume ambaye kwamba hamjui. Na hata kama wamjua uangalie, kwa sababu mwanamke kumwamkua mwanamume si lazima, lakini mwanamume kumwamkua mwanamume au mwanamke mtu mzima sawa. Twazungumzia watoto ambao kwamba ni teenagers. Utaona mwanamume amwamkua mwanamke, haifai namna hiyo, ila isipokuwa ndugu yako, mjombako, ami yako, wale wakubaliwa. Tukiendelea katika nukta yetu, wa idha jaa kabirun, na akija mtu mzima, afsahu lahu tariqa, nampisha njia. Mimi natembea nikaona an elder person ambaye kwamba ni mtu mkubwa kuliko mimi kwa umri anakuja, kwa hivyo nitampisha yeye apite. Kwa sababu ya nini? Nitampisha kwa sababu yeye ni mtu mzima. Mimi kwenda pale kumpiga kumbo si sawa, haifai, kuonesha qillatul adab, adabu chache, haipendezi namna hiyo. Mtu mzima yuaja na wewe mwapishana, wamgonga, haifai wala haipendezi. Tukimalizia nukta yetu ya matembezi, la alabu, na wala sichezi, fi tariqi, katika njia. Usicheze njiani. Waona mtoto atoka skuli, madrasa, aona chupa yuapiga mateke, usicheze njiani. Au mwafukuzana barabarani, mwafukuzana, mwacheza kibe barabarani. Tona mtu amfukuza mwenzake, gari likija litakugonga, likishakugonga faida iko wapi? Utambia mwenzako pole pole, haipozi, kwa sababu mwenzako ashavundika mguu, pole itakuwa iko wapi? Kwa hivyo ukiwa njiani hakuna kucheza michezo. Tonao mafukuzana, haifai namna hiyo. Hakuna kucheza michezo yote katika barabara. Wengine wacheza ball, haifai namna hiyo. Maudhi watu, mwapiga magari ya watu, mwaudhi watu, zote hizo mwafanya watu wasiwapende, watu waseme kwa vibaya, na pia mwapata madhambi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wala akulu fiha, na wala sili katika njia. Makosa ambayo kwamba twayafanya hasa sisi watoto, twanua kachiri ndiani, njugu twala mbele za watu, haifai. Kwa sababu ya nini haifai? Haipendezi. Kwa sababu kuna mtu yuatamani njugu, mtu yuatamani kachiri, anketi nje maskini wa kuona wewe, wala yule mtu yuatamani atakutia degi. Ndio pale kwenda nyumbani tumbo la niuma, nasikia vibaya, kwa sababu ya kula chakula njiani. Kuna watu watamani, weza kula njiani, bahati mbaya ukasakamwa, sababu watembea huku wala. Si tabia ya Kiislamu. Mtu akila Muislamu yuaketi hali kwa kutembea. Wa amshi mashyan hayyan, na natembea au na nitembee matembezi, and I walk, nitembee matembezi gani? Walking style ambao kwamba ya adabu. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an tunaambia nini? Mtume amwambia mwanawe, amwambia wala tamshi fil ardi maraha, usitembee katika ardhi kwa kujiona. Leo tuangalie sisi tunapotembea, twatembea, tukitembea twadunda, utafiri tu wa spring wadunda wewe. Si sawa namna hiyo, haifai, haipendezi. Mwenyezi Mungu pia hapendi watu watembee namna hiyo. Watakikana ukitembea utembee kwa haya. Ndio namna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyotufundisha. Wala altasiqu biljudrani, na wala sitegemei tegemei katika ukuta. Ukitembea washika ukuta, washika magari ya watu, haipendezi namna hiyo. Je, kama gari la babako mwene mtu alitegemea, utafurahi?
Je, mwana mtu ategemea ukuta wa kwenu, mzee wako pia hawezi kufurahi, wewe pia huwezi kufurahi. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ni jambo halipendezi, mtu hafurahii. Yule mwenye gari haoni raha, mwenye nyumba haoni raha, mtu kitegemea. Kwa sababu nini? Waharibu rangi yake. Kama nyumba haina rangi ni tiles, pia wamharibia, hapendi. Mpaka kati ya tiles ajua wazi kuna watu watanishikia ukuta wangu. Kwa hivyo katika adabu za kutembea ni kama hizo tulizozitaja. Suala letu la leo, je, sisi tukitembea twafanya hizi adabu? Twawa nazo? Ikiwa hatuna hizi adabu, basi tujue tuko katika njia ambayo kwamba si ya sawa. Huwa sisi Waislamu, watoto wa Kiislamu, twa mrepresent Mtume sallallahu alayhi wasallama. Suala langu mimi na wewe, je, tukitembea twa mrepresent Mtume sallallahu alayhi wasallam au twa represent tabia za kishetani? Ikiwa twa mrepresent Mtume sallallahu alaihi wasallama, basi itakuwa twafanya hizi zote tulizoambiwa. Ya kwanza, tutembee on one side, we should walk on one side, hakuna kurukaruka barabara. Ya pili, tusizungushe zungushe kichwa sana kama fan nazunguka, tusizungushe kichwa. Ya tatu, tukitembea tuamkue watu. Ya nne, tupishe wakubwa wetu njiani. Ya tano, tusicheze njiani, tusile njiani, tusishike magari ya watu, tusishike ukuta wa watu. Ikiwa hizi tabia takuwa nazo, basi itakuwa sisi twamrepresent Mtume sallallahu alayhi wasallama tukiwa njiani. Kwa haya machache, wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.